EM Media inakuletea mipasho ya kila siku.
Sisi tumengoja kutoka tarehe 15 mpaka wa leo, hakuna ripoti hata yoyote wanatuletea. Sasa sisi tunashindwa kama mwili itaishi kwa mochari, sababu hatutaipumzisha kama hatujapata haki zetu, sababu tunajua huyu kijana wetu hakupigiwa, si hakuenda vile watu wanaendanga kama vile wanasema ati na wao wengine. Wetu alipigiwa simu na mtu na ofisi fulani, na hata hiyo ofisi inaendelea saizi na hakuna hatua yoyote hiyo ofisi imechukuliwa. Sasa ndio tunauliza, hata kama pesa inatumika, si haki itumike? Sababu tunaona hakuna haki kweli inatumika pale, na hata kama iko haki inatumika ni kutoka tusaidiwe na MCAs wa Meru County, sababu ametusaidia mahali tumefika, mpaka tumefika mahali tumefika. Kutoka hapo sasa ni sauti tu tunasikia kwa mitandao, tunasikia ingine ati kwa kuongea kwa watu, lakini sisi wenyewe sisi wenye family hatujajulishwa kitu yoyote. Sasa tunashindwa, tutakaa tukigoja mpaka lini ndio tupate haki yetu? Sababu hatuna haki ukweli. Kutoka tarehe 2 mpaka waleo tarehe 4, 3, hiyo ni mwezi mmoja kabisa. Na kutoka tarehe 4 ile tulianza kupika ripoti na kukimbia mahali tumekimbia, tumechoka. Ni kama serikali, nimeona hata serikali kuu imeongea, lakini hata kuongea kwa hakuna usaidizi tumepata, hakuna nini nambasi tumepata, na tunataka haki yetu. Na tukipata haki hao watu kama wamewekwa ndani, ndio tutajua kweli serikali inatushughulikia. Kabla hao watu hawajashikwa, sisi hatuoni kama tutafanya mazishi, hata hatutakaa maneno ya kamiti hakuna. Lakini tukisikia hao watu wameshikwa, wale wenye kumpigia simu na ofisi ile ilihusika, hapo sasa tutapanga mazishi. Tuseme tu tunasikia kwa mdomo. Uchunguzi ilifanywa. Ukweli walifanya uchunguzi kabisa na wakatuandikisha ma statement. Sasa tunashindwa, tulikuwa tunaandika statement tuonekane tumeandika, ama tulikuwa tunaandika tuonekane kweli tunashughulikiwa. Sasa kitu ile tunahitaji, ile statement tutaandika kama itoshi, wakuje tena waandike zingine ndio washike wale watu wanahusika. Sasa tukisikia maneno kwa mtandao, hiyo ni kujulishwa kweli? Hakuna siku hata moja tumepigiwa simu na wahusika ama wale wanaendesha hii mradi hawajawahi kutupigia simu hata siku moja watuambie tumefikisha kazi yenu mahali fulani na sasa tunaanza kushika watu wale wamehusika. Hakuna. Sasa tu tunakaa kungoja upepo. Tena tukilala tunasikia maneno ingine inakuja opposite na zile tulisikia jana. Sasa ni kuoneshana ni kama iko mkono ingine inatumika hapo kuliko ile wale walihusika kufanya hiki kitendo, ni kama iko nia ingine wanaingia nayo kwa wale watu walifanya hii kazi ya kuchukua statement zetu. Sababu kama iko ukweli, sisi tu, kwa nini mtu anaua kuku anashikwa mara moja? Ama anaiba ng'ombe anashikwa mara moja? Na hakuna hata statement inafanywa vile tulifanyiwa. Sasa tunahitaji tupate haki yetu. Ndio tu hii ndio roho zetu ipoe, na hata akili zetu ipoe. Lakini kama tutaendelea hivi, ni kama wanataka waseme tuchukue sheria mikononi ndipo waweze kutushughulikia.
Wakati tulikuwa huku Marimanti na huku Mutonga, wametuambia tutulie, watakuja wenyewe, waje watuambie. Bado hawajakuja. Mimi sina ushuhuda yoyote ninaweza kusema kuhusu hiyo maneno. Kama mimi, kwa sababu mimi ni analog, hakuna kitu mimi najua. Wale wanajua ni watu wa mitandao, maana kila mara nasikia kwa redio, nasikia kwa mitandao. Na mimi sina mtandao, sijui chochote. Mimi sijui chochote. Mimi niko hivyo hivyo. Yangu ni kunyamaza, niongojee kile kitakayotokea. Hatuwezi kumzika. Hatuwezi kumzika kwa sababu hakukufa na ugonjwa, hakukufa na ajali. Ni mtu amemshika akamnyonga, na vile mimi nimeona na macho yangu siwezi kumshika, hata hiyo sio mwanangu. Saa hii siwezi kukubali ni mwanangu. Wale waliofanya hiyo kitendo ni mtoto yao, lakini mimi hapana. Maana nasikia uchungu sana. Mtu anachinjwa kama mbuzi, hata mbuzi nafuu. Nafuu mtu akatwa shingo au afanya nini? Yale madhara aliyopata ni madhara mbaya. Na sio mtu alikuwa mwizi, na sio mtu alikuwa mnyang'anyi. Unaona? Ati ni sababu ya kuongea. Ni nani ambaye hana mdomo wa kuongea? Ni nani hana ulimi? Wale walimtendea hivyo hawaongei, ni bubu. Hata bubu inaongea na mikono.
Lakini mimi siwezi jua mpaka niongojee serikali ije niambie tumefikisha hapa na sasa tunaenda njia hii. Hapo ni sawa. Lakini kuzika hakuna mambo ya mazishi, hakuna mambo ya mwili, hiyo sio mali yetu. Mali yetu ni mtu mzima anakanyanga na miguu hivi. Tukipatiwa huyo ni sawa, tutazika, lakini ule hatutazika.
Wanajikokota kupindukia. Juu wenye kutenda kitendo hawakujikokota jinsi ambavyo wanajikokota. Wanapaswa kuongezea bidii, kujibidiisha kwa kazi zao ambayo wameajiriwa na serikali ya Kenya. Yeah. Inakawia sana. Juu hata mtu akiiba peremende ya mtu akistakiwa, anaenda anakamatwa. Saa yenye wanaendeleza hatukielewi hapo ndani ndani. Huenda ikawa kuna mkono inatumika kwa wao kutekeleza hiyo kazi ambayo wanatekeleza kiupole. Yeah.
Ama msambazie. Msambazie hata hapo tu ana.
Ringi bamindera bakethira beeyite, wethera organizite maybe plan.
Wete ka kuorganize thimu, ndingire thimu ta mwanja.
No, kona change.
Ta mwanja, mpigianga.
EM Media, keeping your world.